Waswahili wanasema safari hatua. Safari hatua, na katika kuelekea Kizimkazi Festival nikiwa hapa Bridge, basi nimekutana na mmoja kati ya watangazaji wa zamani. Nikisema si mtangazaji mstaafu itakuwa ni sawa, lakini kwa sasa ni mwanasiasa, lakini pia aligombea ubunge jimbo la Kikwajuni Zanzibar. Kwa sasa hivi ni naibu katibu mkuu wa Chadema kupitia kule visiwa vya Marashi Karafuu Zanzibar, Mheshimiwa Salim Mwalimu. Salamu alaikum mheshimiwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Tuko vizuri mheshimiwa?
Alhamdulillah, mpaka sasa kwa kweli tuko vizuri sana
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa pumzi, alhamdulillah.
kabisa, na sio pumzi, tunakuwa kwenye chombo kizuri kama hiki cha Azam Marine.
Naam. Mheshimiwa, natumai umetoka katika ule mkutano wa vyama vya siasa eh?
Ndio, tulikuwa huko kwenye vikao juzi na jana tumemaliza. Basi sasa ninarejea nyumbani kwa ajili ya majukumu mengine pia ya kiofisi.
Nimeona nondo nyingi sana zimelika pale jana juzi.
Ya, tunashukuru juzi tulikuwa na masuala ya jinsia, jana tulikuwa na masuala ya dira ya taifa, na kwa kweli jana tume ya mipango walitutendea haki viongozi wa vyama, walitupa nafasi ya kutosha kuweza kuwashauri, kuweza kuwakosoa, na sisi tulitumia wajibu wetu huo kuwaeleza nini kama taifa tungetamani kiwemo kwenye dira ya taifa na ni Tanzania aina gani ambayo tungependa tuione baada ya miaka 25 na zaidi ya hapo kuendelea.
Umesema juzi umezungumzia masuala ya jinsia, jana masuala ya dira ya taifa, na mwenyewe umekiri kabisa kwamba wamewatendea vizuri kwa sababu wamekubali kukosolewa. Tunafahamu tunaelekea katika uchaguzi mkuu ujao. Hapa katikati tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia 2025 tuna uchaguzi ule mkuu wa kitaifa. Vipi Mheshimiwa Salim Mwalimu, tutakuona tena pale Kikwajuni au kwa sasa hivi hapo ulipo panatosha?
Hapana. Ninatambua na kuheshimu sana wito wa wananchi wenzangu wa jimbo la Kikwajuni, namna ambavyo wangetamani sana kuona kwamba ninakuwa zaidi ya hapa nilipo katika kuwatumikia, katika kuwahudumia, katika kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kuweza kuyafanya kwa wenzangu. Lakini kama unavyofahamu nimependa hata wewe mwenyewe ulivyo wakati unafungua kipindi chako, nimependa maneno uliyotumia. Sisi kuna mambo watu tunayatamani, lakini Mungu ndo anayejua nini atupe kile kinachotufaa. Kwa hiyo niko tayari kupokea kile Mungu ambacho atakuwa ameniandikia. Hata 2020 nilitamani kugombea tena ubunge, lakini Mungu akasema hapana, hupasi kwenda kugombea ubunge, nenda kagombea nafasi ya makamu wa rais. Na nikaenda nikagombea. Sasa tunarejea tena baada ya miaka 5. Mungu atakachonijalia, kwa sababu ninaamini kile ambacho atakuwa ameniandikia na kunisogezea ndicho kitakachokuwa haki yangu, na hakika atanipigania kuhakikisha kwamba napata kile alichonikusudia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.